بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, vikao kadhaa vilivyopita tuendelea kuzungumzia kutubu rasuli sallallahu alayhi wasallam ila almuluki wal umara, barua alizozituma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wafalme mbalimbali na viongozi mbalimbali wakati wake. Tulitaja mwanzo barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomtumia Najashi ambaye alikuwa ni mfalme wa Habasha. Na Najashi aliipokea barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika akatuma barua yake kwa Hiraql Malik Rum, na Hiraql akaipokea vizuri barua yake, ingawa kwa ajili ya kuupenda ufalme wake na kuogopa watu wake wasije wakamgeuka, akabakia katika kufuru. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma barua yake kwa Kisra Malikul Furs, na Kisra akaichana chana na kuikata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza kuwa Allah auchane chane ufalme wake kama alivyoikata barua yangu, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kisra akauawa na mtoto wake, na ndivyo ilivyokwenda mpaka ufalme wao ukapotea. Wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda, ikaanguka daula ya Al-Furs. Barua ya nne katika barua zinazotajwa katika tarikh aliyoituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu Rasuli sallallahu alaihi wasallam ila al-Muqawqis Malik al-Iskandariya. Muqawqis alikuwa ni mfalme wa Misr, al-Iskandariya, Alexandria. Mpaka leo mji huu uko Misri. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu ila al-Muqawqis عظيم القبطي صاحب الإسكندرية. Mtume sallallahu alaihi wasallam barua hii alimpa sahaba Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu aende kwa mfalme wa Iskandariya al-Muqawqis. Kaenda kumlingania katika Uislamu. Na huwa al-Muqawqis. Al-Muqawqis ni jina la mfalme kama vile Kisra na Kaisar, lakini jina lake lilikuwa ni Juraij ibn Mina. Nasi ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika na kusema bismillahir rahmanir rahim, Min Muhammadin Abdullah wa rasulihi ila al-Muqawqis azim al-Qibt, salamun ala man ittaba'a al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bidi'ayati al-islam, aslim taslam, wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa inna 'alayka ithmu al-Qibt. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Maneno machache yamebeba maana nzito sana. Kapelekewa barua Al-Muqawqis amlingania katika Uislamu. Al-Muqawqis alikuwa katika dini ya Unasara, na ndio maana akamwambia aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. So Mnasara akislimu ajiri yake apewa mara mbili. Ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Falamma intaha alkitabu ila al-Muqawqis akhadhahu faqabbalahu thumma qara'ahu. Al-Muqawqis aliposikia habari kuwa hii barua yatoka kwa mtume, akaichukua ile barua akaibusu, kisha akaifungua kuisoma. Wa akrama Hatiban wa ahsana nuzulahu, akamkirimu Hatib aliyetumwa na ile barua, akampokelea vizuri. Kisha akawaita wale wakubwa katika serikali yake, akamwambia Hatib, inni saukallimuka bikalamin wa uhibbu an tafhamahu minni, mimi nitakwambia maneno, naomba uyafahamu vizuri sana. Qala Hatib, halumma, sema tu nakusikiliza. Qala akhbirni an sahibika alaysa huwa nabiyyun, hebu nieleze kuhusu huyu bwana aliyekutuma, si ni mtume huyo, si nabii yeye? Qala Hatib, bala huwa rasulullah, bila shaka ni mtume wa Allah. Faqala al-Muqawqis fama lahu haythu kana hakadha lam yad'u ala qaumihi haythu akhrajuhu min baladihi ila ghayriha, mbona hakumuomba Mola wake awaangamize watu wake walipomfukuza Makka, akakubali kuondoka? Angewaapiza tu, wangeangamizwa, akabakia Makka. Faqala lahu Hatib, Hatib akamwambia, alasta tashhadu anna Isa ibn Maryam rasulullah, kwani wewe hushuhudilii kuwa Isa ibn Maryam ni mtume wa Allah? Fama lahu hina akhadhahu qaumuhu faaradu an yaqtuluhu an la yakuna da'a alayhim bi an yuhlikahum Allah azza wa jalla hatta rafa'ahu Allah ilayhi fi samai dunya. Mbona na yeye alipotaka kuuawa na watu wake si angeliwaombea akawaapiza, Allah angewaangamiza? Mbona akasubiri mpaka akanyanyuliwa juu, Allah akamuokoa kutokamana na vitimbi vya Mayahudi? Alikuwa yaweza kuomba dua Allah akawaangamiza, akabakia. Faqala al-Muqawqis anta hakimun jaa min indi hakim, wewe ni mtu mjanja, una hikma sana, na umekuja kwa mtu ana hikma akufundisha ili jawabu. Thumma kataba al-Muqawqis kitaban ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa a'tahu Hatiban. Muqawqis akaandika barua kujibu barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akampa Hatib. Qala fi qad qara'tu kitabaka, nimesoma barua yako, wafahimtu ma dhakarta fi, na kufahamu yote ulionitajia katika barua yako ya Rasulullah.
Wama tad'u ilayhi, nimeelewa walingania katika nini. Waqad alimtu anna nabiyyan baqiya, na mimi nilikuwa najua kuna mtume amebakia atatumilizwa. Wa kuntu adhunnu annahu yakhruju bisham, nikadhania kuwa atatoka upande wa Sham. Waqad akramtu rasulaka, na huyu mjumbe uliyeniletea nimemkirimu, nimempokelea vizuri. Waba'athtu ilayka bijariyatayn lahuma makanun fil qibti adhim, na nimempa aje nao vijakazi wawili, mmoja alikuwa ni Maria al-Qibtiyya na dada yake Sirin. Akapewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watumwa vijakazi wawili. Waqad ahdaitu laka kiswa, na kuna nguo pia nimekupa zawadi. Wa baghlatan tarkabuha, na nyumbu pia. Kwa katuma vitu vitatu, nyumbu ambaye atakuwa akimpanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika akamletea vijakazi wawili na akampa zawadi ya nguo aende akapelekewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yazid al-Muqawqis ala hadha, hakuandika zaidi ya maneno haya, maana hakusema kuwa nimesilimu au kadha, katuma maneno haya tu. Walam yuslim. Waraja Hatib radhiyallahu anhu ila al-Madina, Hatib akarudi mpaka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile barua na zawadi zako hizi hapa nimepewa nikuletee. Wadhakara li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qaula al-Muqawqis. Angalia, Muqawqis alijibu jawabu zuri sana, lakini hakusilimu. Jawabu kama hili ukipewa wewe utasema afadhali, si ndio? Huyu afadhali hivi na hivi, lakini ilikuwa maneno kama haya hayamhadai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia akaelewa anachokikusudia Muqawqis. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam dhanna al-khabithu bimulkihi wala baqaa limulkihi, amefanya ubakhili huyu khabithi kwa ufalme wake, ajua hakika kuwa mimi ni mtume wa Allah, lakini kwa sababu ya kuuchunga ufalme wake, sababu aliwakusanya wale wakubwa, jawabu likawa litakuwa sura ya jawabu ikawa hawataki. Kwa yeye akiukubali ule Uislamu, achelea kuwa wale walioko na yeye waweza kumpendukia, serikali ikapenduzwa. Kwa hiyo akafanyia ubakhili ufalme wake, hataki kuutoka katika ule uongozi aliokuwa nao, akabakia katika kufuru yake. Lakini Mtume sana akasema wala baqaa limulkihi, ufalme wake hautadumu. Ingawa waqabila Rasulullah sallallahu hadiyatahu, ile zawadi aliyoletewa Mtume sallam akaikubali. Wa akhadha aljariyatayn wa huma Mariya alqibtiyya wa ukhtuha Sirin. Mtume sallam akawachukua wale vijakazi wawili, Mariyatul Qibtiyya ambaye ndiye atakayekuwa Ummu Ibrahim, huyu Mtume sallam akambakisha kuwa kijakazi wake, na ukhti yake Sirin, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa mmoja katika masahaba wake ambaye ni Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu arda, akamzawadia kama kijakazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabashiria masahaba wake bi fathi Misra wa awsa bi ahliha khaira, akawaambia masahaba, nyinyi mutafika katika futuhat mpaka Misri itakuwa chini ya Waislamu, lakini kuna usia na wahusia kuhusu wale watu wa Misri, mtakapowashinda na kuchukua nchi yao, kuna wasia na wahusia, innakum sataftahuna Misra wa hiya ardhun yusamma fiha alqirat Fa idha fatahtumuha fa ahsinu ila ahliha fa inna lahum dhimmatan wa rahima, au qala dhimmatan wa sihra. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, nyinyi futuhat zenu zitafika mpaka Misri, itakuwa chini ya utawala wa Uislamu. Na hili lilifanyika wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Misri ikaingia chini ya Uislamu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akieleza dhimma ni ipi, amma dhimmatu fahiya al-hurmatu wal-haqq wa hiya huna bimaana ad-dimam, bimaana hawa watu wana haki juu yetu, na kadhalika kuna rahim, kuna uhusiano baina yetu sisi na wao, kumsiwafanyie jambo lolote baya. An-Nawawi yasema wa amma ar-rahimu falikauni Hajara ummi Ismail minhum, Hajara ambaye ni mke wa Ibrahim aliyemzaa Ismail ni mwanamke anayetoka Misri, ni katika kabila la Aqbat Qibtiyya. Na sote tufahamu kuwa Al-Arabu al-Musta'raba ambayo ndio asili yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wamezaliwa na Ismail alayhi salatu wassalam, mama yake ni Hajara na Hajara toka Misri. Kusema hawa ni watu wetu, bimaana mama yetu yule wa kwanza atokea kwao, kwa mtakapokwenda huko muwafanyie wema. Na katika riwaya nyingine dhimmatan wa sihra, sema amma sihru falikauni Mariyata ummi Ibrahima minhum, kuna ushemeji pia kwa sababu Maria al-Qibtiyya atokea huko, ambaye ni mamake Ibrahim ibn Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kama alivyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na masahaba wakafanya kama alivyowaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa habari za barua al-Muqawqis zikaishia hivyo. Barua ya sita aliyoituma Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ila al-Harith ibn Abi Shimr sahibi Dimashq. Al-Harith ibn Abi Shimr بعث الرسول صلى الله عليه وسلم شجاع بن وهب الأسدي رضي الله عنه إلى الحارث بن أبي شمر الغساني صاحب دمشق يدعوه إلى الإسلام. Na huyu ndiye alikuwa ni amir wa Dimashq, mfalme wao. Kamwandikia barua, akamtuma sahaba Shujaa ibn Wahb. Ndani ya barua Mtume sallam akaandika, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad rasulillah ila al-Harith ibn Abi Shimr, salamun ala man ittaba'a al-huda wa amana billahi wa saddaqa, inni ad'uka ila an tu'mina billahi wahdahu la sharika lah, yabqa laka mulkuka. Mimi nakulingania katika tauhid, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ukikubali hii da'wa ufalme wako utabakia. فلما قرأ الحارث ابن أبي شمر كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رمى به. Aliposoma barua ya Mtume sallama na ile maneno aliyoona pale, akaitupa ile barua, kunja akaitupilia mbali. Waqala man yantazi'u minni mulki, wanitisha bwana, nani aweza kunipokonya mimi ufalme wangu? وبدأ هذا الرجل يحشد جيشه للهجوم على المدينة. Yubana akaanza kukusanya jeshi ili ende akavamia wapi? Madina, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin Hiraql tadakhala wada'ahu ila Iliya Bait al-Maqdis. Hiraql aliposikia hizo habari, sababu alikuwa chini yake, yeye ni amiri tu. Kulikuwa na wafalme wadogo wadogo walikuwa chini ya Herakli, yani wafuata utawala wa Roma. Akamwita aje Baitul Maqdis Palestine.
Akamzuia akamwambia usifanye hivyo. Waraja Shujaa ibn Wahb radhiyallahu anhu ila al-Madina. Shujaa ibn Wahb radhiyallahu anhu baada ya kufikisha barua akarudi zake Madina. Wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, yule bwana akatupa barua yako, aanza kukusanya jeshi, ataka kuja kuvamia Madina. Faqala sallallahu alaihi wasallam, bada mulkuhu, ufalme wake ushakwenda wewe, haubaki ufalme wake, kwisha huyo. Wamata al-Harith ibn Abi Shimr al-Ghassani aam al-fath, ule mwaka wa fathu Makka huyu bwana akafa na ufalme wake ukaenda hivyo. Na huyu huyu Al-Harith ibn Abi Shimr kwa lile jeshi alilokusanya ndio ilikuwa ni mwanzo wa kuanza vita vitakavyokuja huko mbele vinavyojulikana kama Ghazwatu Mu'ta, tutakuja kueleza insha Allah taala. Na hivi ndivyo vita vya kwanza ambavyo akadhihiri Khalid ibn al-Walid katika safu ya Waislamu baada ya kuwa wale maamiri watatu walioweka Mtume sallam, akashikilia yeye bendera. Na ndio hapa Mtume sallam akamwita ushhidu Allah annahu sayfun min suyufillah. Hiyo tutakuja kueleza insha Allah taala. Kumalizia barua ya sita, kitabu Rasuli sallallahu alaihi wasallam ila Hawdha ibn Ali malik al-Yamama. Na watu wa kule Yamama ni watu wa ajabu sana. Hawa ni watu wa Musailimatul Kadhab aliyedai utume tena wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Musailima akamwandikia barua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye wakiri kuwa yeye ni mtume, lakini na yeye pia akubali na yeye ni mtume. Alafu tugawanye ardhi, wewe utakuwa hapa paka hapa, mimi huku, kila mmoja akae upande wake afanye da'wa. Na Mtume sallam akaandika barua, na katika ile barua ndio kusema ila Musailimatul Kadhab, akajulikana kuanzia hapo kwa ni Musailima al-Kadhab. Kaandika ile barua. Katika ile barua kutoka siku hiyo kaitwa Musailimatul Kadhab. Hawa mabwana walikuwa na mfalme wao aitwa Haudha ibn Ali. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سليط بن عمرو العامري رضي الله عنه إلى هوذة بن علي الحنفي katika Bani Hanifa صاحب اليمامة يدعوه إلى الإسلام، kamlingania katika Uislamu. Akamwandikia barua, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Hawdha ibn Ali, salamun ala man ittaba'a al-huda wa'lam anna dini sayadhharu ila muntaha al-khuf wal hafira. Jua ewe Ali, dini yangu au Hawdha ibn Ali, dini yangu hii niliyotumilizwa na Allah nayo itafika kila sehemu aliyokanyaga ngamia na farasi, hakuna anayeweza kuizuia, itafika mbali sana. Kwa bora yako wewe, fa aslim taslam, bimaana hata huko uliko pia hii dini itafika. Kwa isije ikakufikia wewe ukiwa katika kufru, silimu upate kusalimika. Wa aj'alu laka ma tahta yadayka, na huo ufalme wako nitaubakisha ubakie nao mwenyewe, sina haja na ufalme wako, utabakia kuwa mfalme kwa watu wako. Falamma qadima Salit radhiyallahu anhu ala Hawdha ibn Ali bikitabi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Salit radhiyallahu anhu alipofika na barua ya Mtume sallama kwa huyu bwana Haudha, anzalahu wa hayahu wa qaraa alayhi alkitab, falam yarudda Hawdha ibn Ali kitab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akampokelea vizuri, akapokea ile barua ikasomwa, hakumrudishia Mtume sallam maneno kwa matamshi. Wakataba ila Rasul sallam kitaban qala fihi, yeye akaandika barua kwa Mtume sallam akasema, ma ahsana ma tad'u ilayhi wa ajmalahu, ni kizuri kilioje unacholingania wewe, walingania katika jambo zuri sana. Wa ana sha'iru qaumi wa khatibuhum, na mimi ni mshairi wa jamaa zangu Yani khatibu nikizungumza akizungumza watu watanisikiliza. Wal arabu tahabu makani, na Waarabu waniogopa mimi, ufalme wangu waogopa. Faj'al li ba'd al-amri atba'aka, ikiwa wataka mimi nikufuate basi niekee na mimi nitapata nini katika lile jambo lako lilokuwa nalo, na mimi nipe sehemu yangu. Bi maana yeye pia yataka share, kama ni uongozi kama nini, na yeye pia apewe pale, aonekane kuwa yeye ana sehemu amepewa kubwa. Yani kama kwa mfano leo katika hizi nchi ambazo zina mfumo wa kidemokrasia, mtu akitaka kuwa kiongozi atakusanya kusanya watu, kisha kila mmoja atamwahidi, wewe utakuwa waziri wa afya, na wewe utakuwa waziri wa madini, na wewe utakuwa waziri wa kadha, na wewe utakuwa waziri wa ardhi. Kwa wao watafanya bidii katika kuhakikisha wewe umefika kule unakofika, akijua kuwa mimi na nini na sehemu nimeahidiwa nitapewa sehemu nimeahidiwa. Kwa hivyo huyu bwana akataka kuahidiwa atapata nini na yeye, nijalie na mimi kitu nitakufuata. Thumma ajaza Salitan radhiyallahu anhu bijaiza wakasahu athwaban min nasji hajara, kisha akampa zawadi Salit na kumkirimu, akampa nguo ambayo yatoka katika sehemu inayojulikana kama leo kule mamlaka al-Ihsa. Faqadima Salit radhiyallahu anhu bidhalika kullihi ala rasul sallallahu alayhi wasallam. Salit akaja na vile vitu vilivyopewa kwa Mtume sallam na barua hii, ndio aliyosema. Haya ndio maneno yake. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam law sa'alani sayabatan min al-ardi ma fa'altuhu, yani kitu duni katika ardhi angenitaka nimpe pia nisingempa, wacha kumpa uongozi na nini. Baada wa baada ma fi yadayhi, huyu bwana ashaangamia na ufalme wake pia umeangamia, haendelee huyu, mambo yake kwisha. Huyu Haudha ibn Ali alipokataa kusilimu isipokuwa awekewe sehemu na yeye apewe ahadi atapata nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ashaangamia na ufalme wake pia umeangamia. Wamata Haudha ibn Ali al-Hanafi indama rajaa Rasul sallam min fathi Makkah. Mtume sallam aliporudi kutoka fathu Makkah Madina, huyu bwana akafariki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabiri jambo, akasema baada yake huyu kutazuka bwana baada ya mimi kuondoka atadai utume, akusudia Musailamatul Kadhab. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakampiga vita Musailamatul Kadhab aliyedai utume kule Yamama, ambayo iko sehemu za Riyadh kule. Wakaenda kule wakapigana na wao sana, na aliyemuua Musailamatul Kadhab ni Wahshi, yule aliyemuua Hamza radhiallahu anhu katika vita vya Uhud. Sababu Wahshi alisilimu, Wahshi ndio akampiga kwa mkuki Musailamatul Kadhab akammaliza, na ndio fitna yake ikaishia hapo. Kwa hiyo watu wa Yamama, hizi ndio habari zao. Hizi ni barua sita alizozituma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viongozi mbalimbali, wafalme mbalimbali wa nchi za mbalimbali. Na hili jambo atakatufahamu limetokea baada ya mkataba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioandikishana na Makuraish, Sulhul Hudaybiyah. Na hapa tusisitiza kuwa tizama jambo la amani lilipopatikana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo da'wa ikaweza kufika mbali sana, kwa sababu da'wa wakati wa amani Huenea zaidi kuliko katika wakati wa hofu. Kwa ile sulhu al-Hudaybiyah ikawa ni fathi kubwa sana ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuifikisha hii dini katika sehemu ya mbali zaidi. Kwa jambo la amani ni muhimu sana katika da'wa. Kukipatikana amani, basi da'wa itaenea. Na mara nyingi wapigia mfano hata sisi tulivyokaa hapa tusoma, lau kungelikuwa hakuna amani hapa tusingeweza kukaa hapa. Kila mtu angelikuwa na hofu hata ya kutoka nje ya nyumba yake. Lakini leo walillahi alhamdu wal minna, watoka nyumbani kwenda zako msikitini, roho yako baridi, wajua familia yako imekaa salama. Lakini jambo la amani likikosekana, subhanallah, usiulize ile hali ya hofu itakayotanda na dhiki katika nyoyo za watu. Na wakati ule watu hawana raha hata ukafanya da'wa. Sasa mtu atakwenda vipi kwenda mahali kusoma kae vizuri, wakati ya nyumbani ameacha watoto na mke, hajui ile hali itakwenda vipi. Kwa Mtume sallam akaweza kufikisha hii dini na da'wa sehemu za mbali sana wakati kulikuwa na amani. Baada ya kuzungumzia hizi barua, kuna matukio insha Allah taala tutaeleza yaliyotokea mengi kabla ya fathu Makka biidhnillahi taala katika vikao vitakavyo.